Ambao wanahitaji msaada zaidi, ambao ni wahitaji. Kituo chetu kinaitwa Child in the Sun Manzese Drop in Center. Hiki ni kituo kidogo ambacho kinasaidia watoto wanaoishi maisha magumu pia hatarishi. Kituo kikubwa kingine ambacho ni cha kwetu pia kipo Mbezi Makabe, ambacho ndio kituo kikubwa. Sisi mnaotuona hapa ni baadhi ya watoto au wawakilishi ambao wamekuwepo hapa na ambao wanaishi hapa, ambao wanakaa kwa muda wa miezi kadhaa, baadaye tunawapeleka kituo kikubwa. Kwa hiyo karibuni sana, na ningependa kwamba nitoe pia shukrani pia kwa ninyi ambao mmefika sasa hivi, na nipende kumshukuru pia msemaji wetu Ahmed Ally kwa kufika hapa kuwa na sisi katika faraja. Kwa kweli ni moyo wa kipekee na ni moyo ambao kwamba unatutia nguvu na unatusaidia sisi ambao ni wahitaji au watoto ambao ni wahitaji kwamba kuwatia moyo na kuwatia faraja. Asanteni kwa ujio wenu. Mungu aendelee kuwajalia na Mungu aendelee kuwalinda na kuwawezeshea pale mlipotoa ili muweze kupata zaidi. Na Mungu aweze kuwabariki zaidi na zaidi katika kila jambo na pia katika kila shughuli zote ambazo mnaweza kufanya. Kituo chetu kwa hapa Manzese, watoto tunaona hapo mbele yetu ni baadhi, ni wawakilishi kama nilivyosema mwanzo, ni wachache. Kituo chetu kwa sasa hivi kina watoto wakiwemo na wao hapa watoto ni 85, lakini kwa huku hapo kwa watoto 15 ambao wapo hapa kwa muda, kwa baadaye ndio tunawapeleka pale kituo kingine kikubwa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali na kupata skills mbalimbali za maisha na stadi za maisha. Pia kituo chetu hiki kinatoa fani mbalimbali kwa wahitaji wetu au watoto hao wanaoishi mazingira magumu pia hatarishi. Kinatoa fani za useremala, inatoa fani ya cherehani, pia inatoa fani ya garage, pia inawezesha watoto katika mahitaji ya shule, yani tuseme kwamba tunawapeleka watoto shule kwa ajili ya kupata elimu. Na pia kituo chetu kimedili sana na kinasaidia pia katika mambo ya kiroho au mambo ya dini. Hakichagui dhehebu yoyote wala dini yoyote. Sisi tunapokea na tunachukua mtoto yote ambaye ni mhitaji. Kwa hiyo niseme kwamba karibuni, karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
No? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Mo Dewji Foundation tukishirikiana na Simba Sports Club tunapenda kuwakilisha mchango wetu kwa ndugu zetu hapa. Tuna utaratibu ambao ni kutoa na tutaendelea kutoa kama vile Mungu anavyoendelea kutubariki. Asanteni sana.
Habari za wakati huu ndugu zetu waandishi wa habari, habari za wakati huu vijana, watoto, natumai wote tuko salama. Tuko hapa hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kutoa msaada kwenye kituo hiki, ikiwa ni mwendelezo wetu na ikiwa ni utamaduni wetu wa kufanya hivyo kila wakati ambao tunapata sababu ya kufanya hivyo. Wiki iliyopita tulipokuwa tunaelekea katika tamasha letu la Simba almaarufu Simba Day, tulitoa msaada kwenye kituo kingine kule Mabibo, Mburahati kumradhi, na leo hii tuko hapa Manzese kwa ajili ya mwendelezo wa kutoa msaada kuelekea katika ufunguzi wa ligi, ufunguzi wa mashindano, ufunguzi na kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 16, mechi ya Ngao ya Jamii. Kwenye kuelekea tukio hili Ambalo sisi tunaamini ni tukio kubwa ndani ya Simba Sports Club na kuelekea katika mechi hii ambayo inatengeneza msingi halisi kuelekea katika msimu mpya, tukasema tuanze kwa kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu, na kutafuta baraka hizo ni pamoja na kuwapa wale wenye uhitaji. Ndio maana hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumeleta zawadi mbalimbali hapa ambazo tunaamini zitakuwa na msaada mkubwa kwa watu.